Nam, shukran sana Sydney kwa taarifa hiyo. Tukiendelea mbele ni kwamba wakazi wanaoishi karibu na ziwa Baringo wameingiwa hofu baada ya ziwa hilo kuvunja kingo zake tena na kusababisha ongezeko la maji. Maji haya yamezamisha vijiji, shule na hata barabara eneo hilo, hali ambayo inawaweka wenyeji hatarini. Sheila Chelangat ana taarifa hii.
Hali si hali kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk iliyoko Marigat, kaunti ya Baringo. Hii imekuwa ni kawaida katika safari yao ya kila siku kuelekea shuleni tangu mwaka 2012, wakati ambapo maji ya ziwa Baringo yalipoanza kuongezeka. Ili kukata kiu cha masomo inawalazimu kupita katika maji haya ambayo wakati mwingine yana urefu unaowafika kwenye magoti, na kila kukicha hatari inazidi kujitokeza taratibu.
Watoto wadogo wa nasari inakuwa shida sana kupita maji kwa sababu kuna mamba, kuna hippo. Hippo wanakujanga usiku kutembea mpaka kwa manyumbani huko.
Mamba saa hizi zimejaa hata hapa hivi. Hata hapa unaona hapa hivi mamba iko hapo kubwa sana. So kidogo alafu ikikuja waves inarusha hiyo mamba na watoto wao. So it is very dangerous.
Ni juzi tu wakati wa likizo ambapo mwanafunzi mmoja alishambuliwa na mamba alipokuwa akivuka barabara hii, wazazi wakiingiwa na hofu wasijue pa kutorokea.
Nimeamua kubeba huyu mtoto wangu kwa sababu akipita barabara peke yake anaweza patana na crocodiles ama magari. Magari inaweza pita barabara na wanaweza songesha mtoto elekee baharini na mtoto anaweza angukia maji.
Na hatari hii imefika shuleni pia, hasa baada ya ziwa hili kuvunja kingo zake tena. Hapa Loruk, uwanja wa kuchezea sasa umegeuka na kuwa bwawa ambalo ni makao ya viboko na mamba. Nayo maji ya ziwa Baringo sasa yapo takriban mita 30 tu kutoka kwenye madarasa yao.
The children are not safe. They are not safe at all.
Hili likizua hofu huku hatma ya shule hii isijulikane, kwani huenda ikajiunga na orodha ya shule zingine 19 katika eneo hili ambazo zimelazimika kufungwa au kuhamishwa baada ya kuzama.
Mpaka wa sasa niko na wanafunzi wa saba out of 30, 23 wako. Unaona sasa hii shida imetokana na hii maji.
Na si hapa tu Loruk ambapo hofu hii inajitokeza. Vijiji kadhaa vimeripotiwa kuzama huku vingine ikiwa vigumu kuvifikia kwa miguu au barabara.
Maji na kabisa, hata watoto, hata kila mtu hakuna njia naenda kununua chakula. Hakuna gari hawezi kupita Loruk kwa sababu ya maji.
Kulima pia wanakadiria hasara. Hapa Meisori, mashamba ya nyanya na mahindi yapo chini ya maji. Wakazi wamejaribu kuokoa kile kidogo kilichobaki katika mazao yao, ila wengine hawajabahatika.
Kwa ujumla ni asilimia 40 ya hasara ambayo imepata kwenda, na ilhali kama ingekuwa ni jambo ya kawaida tupate 60-70% harvest ingetusaidia kwa mambo mengi sana.
Biashara za hoteli ambazo zilikuwa zikipata nafuu polepole baada ya mafuriko iliyopita sasa zimepata pigo kubwa. Hii ni mojawapo ya hoteli maarufu za kitalii eneo hili ambayo kwa sasa ipo chini ya maji.
The challenge with the Lake Baringo has been that it's the land degradation in and around Lake Baringo and stretching beyond what I can call the Lake Baringo watershed. Watershed meaning where does the water that comes to Lake Baringo come from?
Wakazi eneo hili na walioathirika wanazidi kupata wasiwasi kwamba hali hii huenda ikawa mbaya zaidi katika siku za usoni.
Maji na chaa kwa baharini. Sasa serikali tafanya nini sasa? Saidia kabisa.
If the Greater Mau is not properly, the forests are not properly restored, then soils Shall be swept away from those regions, and they end up going through the several rivers that drain to Lake Baringo and Lake 94 and Lake Bogoria.
Kwa watoto hawa wanaolazimika kuvuka maji haya hatari ili kufika darasani, na kwa wenye shamba na hoteli zilizozama kutokana na ongezeko la maji, Ziwa Baringo sasa ni kumbusho tosha ya athari inayozidi kukua ya mabadiliko ya tabia nchi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.